Muujiza. Amen. Uko tayari kuona muujiza wako?
Mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu upendo wako ni wa milele. Asante Baba kwa sababu umemuinua mtumishi wako Godson mahali hapa, na kwamba watu wengi watafika mahala hapa kama makimbilio, wakikimbizwa na adui shetani, na mahala hapa patakuwa mahala pa uponyaji na baraka. Baba, ninamuinua mtumishi wako Bishop Dao, Mungu ukapata kumtumia sawasawa na mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu akashuke juu yake kwa namna tofauti kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu hao wote, kila mmoja sawasawa na shida yake ukakutana naye. Ninakurudishia sifa na shukrani na uwezo na nguvu na utukufu vina wewe milele hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuseme amen. Amen. Karibu Bishop. Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu tukae watu wa Mungu. I have a message for you today.
Nina ujumbe kwa ajili yako leo,
And this message comes in the fullness of love of Jesus Christ.
na ujumbe huu unaambatana na upendo mtimilifu wa Kristo.
I know Jesus is your friend,
Ninajua Yesu ni rafiki yako
and you are friends of Jesus.
na wewe ni rafiki wa Yesu,
And what Jesus accomplished in his life must happen to you today.
na kile ambacho Yesu alikitimiliza kwa upendo kitatokea kwako leo.
I know if it comes to introduction, I can say lots and lots of names.
Najua kama nikianza kujitambulisha nitataja majina mengi mengi mengi,
And that one does not help you so much.
na hiyo haitakusaidia vyovyote.
I know you've come here and there's something specific you need from the hand of God.
Ninajua umekuja leo na kuna kitu maalum unakihitaji kutoka juu kwa Baba,
And my friend here has been so much a help to you, I know.
na najua rafiki yangu amekuwa akikusaidia sana, hiyo najua.
He's a man of fire,
Ni mtu wa moto na amejaa moto,
and he's on fire. And I believe the fire of God is here in our midst.
na ninaamini moto wa Mungu uko katikati yetu hata leo.
And now I invite the Lord had promised you something.
Ahadi za Mungu. Mungu amekuahidi jambo fulani na umekuwa ukisubiri hiyo ahadi.
And you've been waiting for it, my brother. That thing, the day has come.
Hiyo ahadi siku yake ndio leo.
Prophetically, I tell you, receive it today.
Lazima ulipokee hilo jambo leo
You must receive it within the 7 hours coming.
ndani ya masaa 7 yanayokuja.
I tell you, between the 7 days,
Ninakwambia ndani ya siku 7 zinazokuja,
some of you are going to fly outside the country.
baadhi yenu mtaruka kwa ndege kwenda nje ya nchi.
Some of you are going for higher education.
Baadhi yenu mtakwenda kuanza elimu mpya.
Your children are going to be higher and higher.
Watoto wako wanaenda kuinuka na kuinuka.
Resurrection has come.
Ufufuo umekuja.
Resurrection has come.
Ufufuo umekuja.
The dead should be rejoicing.
Waliokufa lazima waanze kufurahi.
The dead should be happy.
Ukituweka huru, tunakuwa huru, huru kweli kweli.
We become free, and free indeed. So we are free now because Jesus is here.
Kwa hiyo sasa tuko huru kwa sababu Yesu yuko hapa na sote pamoja.
And if we are together, if we are together, shout hallelujah.
Kama tuko pamoja, piga kelele haleluya, amen.
Shout hallelujah.
Piga kelele amen.
Shout hallelujah.
Sema amen.
For end,
Yesu hakuishia kaburini.
he went out of the grave, and the grave did not hold him.
Alitoka kaburini na kaburi likashindwa kumshikilia.
And when he was out, he said that we are free.
Na alipotoka kaburini akasema tuko huru.
And now I know you are free.
Sasa ninajua uko huru.
We must be free out of cancer.
Lazima tuwe huru na kansa.
We must be free out of stomach pains.
Lazima tuwe huru na maumivu ya tumbo.
We must be free out of head pains.
Lazima tuwe huru na maumivu ya kichwa, kwa sababu tuliwekwa huru.
Because we are set free. And the Bible says,
Na Biblia inasema
the same word,
kwa njia hiyo hiyo
I'm stopping my sickness now.
ninasimamisha ugonjwa unaonitesa.
This year is not my year to die.
Huu mwaka sio mwaka wangu wa kufa.
Next year is not my year to die.
Mwaka ujao sio mwaka wangu wa kufa.
7 years to come are not my years to die.
Miaka 7 ijayo sio miaka yangu ya kufa.
I claim my years and abundance of year on me.
Ninatabiria miaka yangu kuwa miaka ya utele juu yangu.
My children will never die.
Watoto wangu hawatakufa
And my business will never die.
na biashara yangu haitakufa.
Jesus!
Yesu,
Did you hear that?
Yesu, umesikia hiyo?
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
I am here, Jesus.
Niko hapa Yesu wangu.
Give a clap to Jesus.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That there's no death in this church.
Kwamba hakuna mauti ndani ya kanisa hili.
This church, whoever is here, should be sure of himself and herself
Yeyote aliyeko mahali hapa lazima awe hai na awe na uhakika na uzima wake.
that we're not going to die.
Hatakufa katika jina la Yesu.
The Bible says, I shall not die, but live to declare the works of the Lord.
Biblia inasema sitakufa, lakini nitaishi kutangaza kazi za Bwana.
I want you to live so that you can come out with a testimony.
Nataka uishi ili utoke ukiwa na ushuhuda, unatoka ukiwa na matangazo, ukiwaambia marafiki zako, ukiwaambia wachawi waliokuroga, hao watu walio kinyume na wewe, tutawaambia huyu ni mimi, huyu ni mimi mwenyewe, sifi.
You come out with a declaration, telling your friends, telling your witches, those people who are against you, you will tell them, this is myself. I'm not dying. I cannot go without driving my car.
Siwezi kufa kabla sijaendesha gari yangu.
How many want to drive cars? How many need cars here?
Wangapi wanahitaji magari hapa?
How many need cars here?
Wangapi wanahitaji gari?
If you can be faithful, if you can be faithful to the Lord within this time, we are going to pray.
Kama ukiwa mwaminifu, kama ukiwa mwaminifu kwa Bwana, ndani ya muda huu nitaenda kukuombea, na wakati ujao utakaporudi, wewe baba, wewe baba uliyeketi pale, utakuwa unaendesha magari.
And next time when I come, my dad will be driving a number of cars. Within times, when I come, my sister, you will tell me your vehicle.
Ndani ya muda utakaporudi, dada yangu utaniambia gari yako ni aina gani?
My brother, you have a car.
Kaka yangu, unayo gari.
The devil was trying to kill you.
Shetani alikuwa anatafuta kukuua, lakini sasa ni kuna unabii, unapaswa uishi, na ukiishi utaishi na kila kitu.
But now, it's a prophecy. You have to live. And if you live, you live with everything. Your packages, you go with them.
Mafedha yako utaenda nayo, na watoto wako wataenda shuleni, mke wako, mume wako, utavaa vizuri.
With your children, they go to good schools. Your wife, your husband, you put on well. Let me tell you,
Ngoja nikwambie,
some days back,
siku kadhaa zilizopita
I used to wear clothes.
nilikuwa navaa nguo
And the clothes I was wearing,
na mavazi niliyokuwa nayavaa
they were not measured.
yalikuwa hayawezi kutamkwa.
They were not measured.
Yalikuwa hayana kipimo.
Because when you go to buy,
Sasa unapokwenda kununua, unaenda kule kwenye mitumba
you go to Mtumba and you just pick one, you'll measure it at home.
na unachagua moja.
Personal death, economical death, social death,
Kifo cha kielimu, kifo cha kiuchumi, mauti ya kijamii,
death in your employment,
mauti kwenye ajira yako,
death in your projects.
mauti kwenye miradi yako.
The devil has placed traps for you
Shetani ametega mitego tayari kwa ajili yako ili uweze kufa.
so that you can die. And some of us are not dying this natural death,
Na baadhi yetu hawafi vifo vya kawaida,
but we die slowly,
lakini wanakufa kidogo kidogo.
economically.
Kiuchumi anakufa kidogo kidogo.
That's a slow death.
Hicho ni kifo cha kidogo kidogo.
And somebody is dying here.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Yesu aliye hai.
We are serving a living Jesus. We cannot go with all that.
Hatuwezi kuendelea kuishi na mauti.
We are happy now.
Tunayo furaha sasa.
And if you want to receive, if you want to receive, lift up your hands.
Kama unahitaji kupokea, inua mikono yako miwili juu,
Your two hands.
mikono yako miwili juu.